Wiki iliyopita tulijifunza ndoto, tukaanza sehemu ya kwanza ambapo msingi mzima wa ndoto umekaa katika masomo ya kinabii na hasa katika kuisikiliza sauti ya Mungu. Na leo tutaenda kuziangalia baadhi ya ndoto. Ninafahamu kuna watu wengine hamkuwepo wakati uliopita, kwa maana hamkuwepo katika somo la kwanza. Kwa hiyo na kwa bahati mbaya hatukuwa tumerekodi ile somo la kwanza kwa sababu pia ya hali ya hewa iliyokuwepo, lakini kwa haraka haraka tu kuwakumbushia na kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, ndoto ni mlango wa roho ambayo Mungu anatumia mtu pale anapokuwa amelala kumfunulia na kumuonyesha kile ambacho kinaendelea ndani. Na ndio maana utagundua katika kitabu cha Mwanzo 28 fungu la 10 mpaka la 15 utagundua kwamba Mungu alimtokea Yakobo kwenye ndoto. Zamani Mungu alikuwa anawatokea watu ana kwa ana, lakini bado Mungu alimtokea Yakobo kwenye ndoto na kumwambia kwamba mataifa yote yatabarikiwa kupitia yeye. Lakini pia tukaona hata ndoto mbaya ambazo tunaota bado ni Mungu anakuelekeza kile ambacho huenda kimetokea au kinatokea wakati huo huo au kitatokea. Na nikukumbushe ya kwamba chochote ambacho unakiona hapa duniani, yani ambacho kimedhihirika kwenye ulimwengu wa mwili kilishafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho huwa hakuna kipya. Kitu kinaanza kuexist, kinaanza kufanyika na kinaanza kuonekana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiwa katika ulimwengu wa roho unaweza ukaanza kupokea uponyaji, unaanza kupokea kusamehewa. Wakati huo dunia inakuona upo katika dhambi na laana, lakini tayari ulishasamehewa na kuwekwa huru. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, na naomba mtanisaidia kufungua charts zenu kuandika haya mafungu kwenye charts. Kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 26, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ukisoma fungu la 28, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu, akamfanya mwanaume na mwanamke, katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Alafu ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 ni kama tena sasa, kama tena ule uumbaji unaweza ukadhani labda unajirudia. Inasema Bwana Mungu akamuumba sasa mwanamke, akamuumba mwanamke kutoka katika mwanaume. Na huku kule imeanza kwa kusema Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke. Sasa huyu mwanamke ambaye aliumbwa kwenye Mwanzo 1 alitoka wapi? Au vipi? Mwanzo 2 inachoelezea ni nini? Mwanzo 1 inachoelezea ni tayari ni ule ulimwengu wa roho. Alafu Mwanzo 2 inatuelezea sasa ulimwengu wa mwili. Yaani Mwanzo 1 inatuelezea kile ambacho Mungu alikuwa ameshakiplani kukifanya. Kwa hiyo existence ya mwanamke ilikuwa imeshaanza kufanyika siku nyingi. Na ndio maana hata ukisoma Mwanzo 2 fungu la 18 bado Mungu unaona ana kama mawazo, ila yuko kwenye ulimwengu wa roho. Anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alafu akaendelea kuumba wanyama, unaona akaumba sijui wanyama mbalimbali, alafu baadaye akamuumba tena mwanamke. Kwa hiyo chochote kinachoanza kufanyika hapa duniani kilishafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata Yesu anapokuja anaambia, mimi nitakufa, ili hekalu nitalibomoa siku ya tatu litafufuka. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi nitakuja kufa, mtanisaliti mmoja wenu, baadaye mtanikimbia. Tayari hicho kitu kilishafanyika. Sasa kwa hiyo ukiwa unaota, maana yake una uwezo wa kuona ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona kina Daniel na manabii wengine walioota na manabii wengine walioota waliviota hata vitu ambavyo tunaviishi leo, waliviota vitu ambavyo tayari ndio sasa vinatokea kwenye maisha yetu leo. Ina maana kuna vitu tayari wao walibahatika kuviona ambavyo vitakuja. Kwa hiyo namna ya kuitafasiri ndoto: moja, utambue ndoto ni karama kama karama nyingine. Kwa hiyo hutaweza kuzitafasiri ndoto, sio lazima uweze, kwa sababu pia ni karama, kama ambavyo sio lazima uweze kutoa pepo, kama ambavyo sio lazima uweze kuhubiri, kufundisha. Ukisoma zile karama zote ambazo Mungu ametupatia hazifanani na sio wote walizo nazo, lakini huwa tunaota. Na ukiota ndoto alafu ukakosa amani, pale ambapo umeota ndoto ukakosa amani, hiyo ni dalili ya kwamba hii ndoto ina maana, ina maana kabisa. Pale ambapo ukakosa amani ina maana, na huenda saa nyingine ukaisahau, kama ambavyo Nebukadneza alighadhabika na akaisahau. Kuna saa ambazo unaota ndoto afu unasahau hata ulichokiota. Kwa hiyo lakini unakumbuka kabisa kwamba bwana, usiku wa leo nimeota. Na kuna wengine huwa nakutana nao actually, hata na mimi iliwahi kunitokea mara kadha kadha. Unaota ndoto, unaamka, unaendelea na shughuli, afu tena bado unaendelea, ukilala tena unaendelea tena, yani ile ndoto inaendelea, inakuwa kama movie inayoendelea. Sasa hizo ni ishara kwamba hii ndoto ina maana, kwa sababu pia sio kwamba ndoto zote zina maana, sio ndoto zote zina maana, kwa sababu ukisoma Mhubiri 5 fungu la 3, Mhubiri 5 fungu la 3, Mhubiri 5 fungu la 3 linatuonyesha kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Simple like that. Hii ni aina tu ya ndoto ambazo zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Tulikubaliana na tulijifunza kwamba mtu anapokuwa amelala, mwili umelala, lakini roho hailali. Sasa mtu anapokuwa amelala katika kuchoka, bado mwili wake unakuwa active, na ndio sasa hapo ukiingia katika psychology kwamba akili inakuwa bado inaendelea kufanya kazi. Ndio maana mtu anaweza akalala na akaendelea kufanya vikao ambavyo alivifanya asubuhi au ambavyo atavifanya kesho yake, akaendelea kuota jinsi alivyopigana asubuhi. Kwa hiyo hizo sio kwamba eti ni Mungu ana communicate, ni kwamba akili yake haikuwa katika utulivu. Kwao amelala, amechoka, ni mwili umechoka, lakini bado ubongo unafanya kazi. Kwa hiyo ubongo una process vile ambavyo vinaendelea kufanyika. Ndio maana wengine wanalala wanaanza kuota yale yote aliyoyafanya siku hiyo au ambayo amepanga kuyafanya, au ndio hiyo unakuta kama mtu umelala una msongo, ule msongo bado unaendelea kuota. Kwa hiyo hiyo hapo eti sio kwamba Mungu amecommunicate na wewe. Hiyo ndio hii Mhubiri inayosema kwamba kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo hizi actually ni ndoto ambazo kimsingi hazina maana, wewe una misongo tu ya kawaida ambayo imeleta hizo ndoto. Ambayo sasa kwa njia hiyo hiyo pia, kwa sababu hiyo hiyo kwamba kuna saa ambazo unakuwa una shughuli ambazo zinaweza ikakupatia ubongo wako kukurudishia kile ambacho kimefanyika au kinaendelea kufanyika katika ulimwengu wa mwili. Pia sasa Sometimes shetani pia hutisha kwa kukufanya ule ubongo wako ambao unafanya kazi, anakutisha kwa kukupitishia katika mawazo na ulimwengu wa kimwili wa kiroho ambao ili akutishe tu, hakikishe hauna peace, hauna amani, lakini sio kwamba kuna maana katika ambacho anakifanya. Katika kitabu cha Ayubu 7:14, Ayubu 7:14 mpaka 15. Hebu naomba mtu akopi hapo, Ayubu 7:14 mpaka 15. Wakati hilo fungu mnalikopi hapo. Njia ya pekee ya kuelewa ndoto zina maana gani? Moja, lazima urudi sasa katika ulimwengu wa kiroho, na reference itakuwa ni maandiko matakatifu. Alafu baada ya uumbaji uanze kujua tunasema zile biblical code zina maana gani. Sasa biblical code zipo nyingi, yani kodi za kibiblia ziko nyingi nyingi. Mojawapo kodi za kibiblia zilizo nyingi, mojawapo ni kwamba lazima ujue maana ya siku. Mnaweza ukalikopi fungu hilo ambalo nitamani tulisikie. Okay. Lazima ujue maana za siku. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ehe. Hata nafsi yangu kuchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Nani anayetisha huyu? Anayetisha ni shetani. Bwana shetani anatoa watu maono, anawapa watu maono. Kwa hiyo sio wote wanaopata maono huwa ni maono ya Mungu au ndoto. Nyingine ni kutisha, hazina maana. Kumbuka, sio kwamba eti zina maana, no, ni kukutisha tu ili ukose peace, yaani ili hakikisha unajua sasa ndio hivyo, nimeota nakufa, yani hivyo inakutisha tu, lakini hazina maana. Ni sawasawa na zile za shughuli. Sasa si tuna dini na zile za Mungu zenye maana ambazo tunasema ni Mungu ana communicate. Kwa hiyo lazima uzielewe codes za kibiblia au za ulimwengu wa roho. Mojawapo ni siku, kwa sababu unaweza ukaota zile siku kwamba umeota labda ilikuwa Jumapili, ilikuwa Jumatatu, ilikuwa sasa, uzielewe maana yake. Ilikuwa ni Jumamosi, kwa hiyo lazima uelewe Jumamosi ina maana gani kiroho au kibiblia. Labda niseme hivyo, kuna wengine nikisema kiroho hawaelewi kibiblia, alafu uelewe hizo. Kwa hiyo Jumapili ina maana gani? Hayo ni nishayafundisha, ninaamini wengi wenu mnayajua, na kama hamyajui mtaenda YouTube kuangalia ilikuwa ni saa ngapi. Inawezekana ukabahatika kwenye ndoto ukaelewa labda ni saa ngapi. Lazima ujue asubuhi katika Biblia ni saa ngapi mpaka saa ngapi. Huwa asubuhi ina vitu gani vya kiroho, mchana ina vitu gani vya kiroho, usiku ina vitu gani vya kiroho, kwa sababu unaweza ukaota tulikutana usiku, huo usiku tukafanya hivi na hivi na hivi. Kwa sasa, ili kufasiri ile ndoto lazima uelewe hizo vitu au rangi. Hakuna kitu duniani ambacho hakina maana, yaani kwenye ulimwengu wa kiroho kila kitu kina maana au rangi. Sasa hayo ni mambo ya muhimu kwa sababu watu wengi huwa tunaota tu wanyama. Hizo ni pande, ni kitu kidogo sana kwenye ndoto, lakini kuna hivyo vitu. Kwa mfano rangi zinamaanisha nini? Umeota zambarau, ukiangalia kibiblia zambarau inamaanisha ufahari, utajiri, vitu kama hivyo. Nyeupe inamaanisha nini? Utakatifu na vitu kama hivyo. Nyeusi inamaanisha nini? Giza, dhambi. Damu inamaanisha nini? Unajua kabisa ni kafara, ni sadaka. Sasa hayo ni mambo ya muhimu ya kuweza kuelewa ndoto. Lakini hapa sasa ndio watu wengi huwa tunaota hasa mambo ya wanyama wanyama. Sasa ukiota wanyama lazima ujue hao wanyama wanamaanisha nini pia kibiblia. Mambo ya farasi, unaota farasi, na huku Tanzania tu farasi kupata ni adimu sana, lakini unaota farasi, unaota majoka. Sasa kwanza, katika ulimwengu wa roho wanyama sio wanyama, naomba mnielewe mpaka hapo. Katika ulimwengu wa roho wanyama hawajawahi kuwa wanyama, wanyama hawajawahi kuwa wanyama. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho wanyama wanatumika kama wakilisha wajumbe wa kiroho. Ndio maana utaona mchawi anakuja kwako anatumia nyoka. Ndio maana kwako panakuwa hapana nafasi yoyote ya kuingiza mnyama mkali, lakini unakutana na nyoka. Huwezi ukaniambia Mungu akamtumia nyoka. Mungu alimtumia nyoka mara moja tu kwenye Biblia, yule nyoka wa shaba. Tena haikumata nyoka, ilimata shaba. Kwa hiyo kilichomata pale sio nyoka, ila ni shaba. Kwa hiyo wanyama kama wanyama hawajawahi kuwakilisha wanyama. Wanyama huwa wanawakilisha wajumbe, roho za watu. Ndio maana unaona Petro wakati anapata yale maono, aliona wanyama, anaambiwa wale wale wanyama, akawaza mbona hawa wanyama ni najisi, hawa wanyama ni najisi, hawa wanyama hawa wanyama sio wakula. Lakini Mungu akamwambia usiwaite watu wangu najisi. Kwa hiyo wanyama wale waliwakilisha watu, hawakuwakilisha wanyama. So lazima ujue sasa, au lazima uelewe kwamba huyo mnyama anamaanisha nini. Mostly tunaota vitu kama hivyo. Nyoka anamaanisha ulimwengu wa giza, kimsingi anatumika na shetani. Ndio maana tunaambiwa tutamponda kisigino, na yeye atatuponda kichwa, akimaanisha shetani, sio kwamba huyu nyoka. Sasa unaweza ukawa unaota labda unakimbizwa na nyoka au kwa aina zake, vyovyote vile itakavyokuwa, elewa kabisa kwamba nyoka sio kitu kizuri. Ukisoma Ufunuo 12:3, ukisoma Waefeso 6:12, ukisoma Mwanzo 3:15, ni baadhi ya mambo ambayo sasa nimeyasema. Lakini ndoto nyingine common ambazo watu huwa tunaota, kwa mfano kutumbukia shimoni. Mtu anaweza akaota anakimbizwa, anaenda anatumbukia shimoni. Ukisoma sasa katika kitabu cha Mwanzo 37 fungu la 22, Mwanzo 37 fungu la 22, Biblia inasema Reubeni akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mkono yao, akamrudisha kwa baba yake. Unaona haya, ukiangalia tena katika kitabu cha Yeremia 38 fungu la 6, Biblia inasema basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba. Na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. Haya, ukisoma pia katika Zekaria 9 fungu la 11, na kwa habari zako wewe na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
Haya, sasa kwa mfano hapo shimo inasimama badala ya kifungo. Shimo inasimama badala ya kifungo ambacho wewe mwenyewe huwezi ukajiokoa, kwa sababu mtu akiwa shimoni hawezi kujiokoa mpaka atolewe. Kwa means mtu huyu yuko kwenye kifungo ambacho hawezi kujitoa mpaka atolewe. Sasa ukiota vitu kama hivyo, ndio hizo sasa uanze kuelewa hizo maana. Na vitu kama hivi ndio hata saa nyingine unahitaji msaada wa kuombewa. Ngoja niwaambie watoto wa Mungu, mfumo wa ulimwengu wa kiroho unavyofanya kazi. Yaani kuna saa Pastor Mabamba anawaombea hivi, lakini kuna saa kuna vitu vikinipiga linahitaji mimi mwenyewe kuombewa. Yaani kuna watu wao wanaamini kabisa kwamba kila kitu unajifanyia wewe mwenyewe. Katika mfumo wa kiroho hauko hivyo. Mfumo wa kiroho ni mfumo ushirikishi. Ndio maana Mungu hajawahi kuhubiri hata siku na moja. Mungu anatumia watu wahubiri. Ndio maana Mungu haja, yani hivyo, yani Mungu ana yani mfumo wote, hata shetani jinsi alivyo, lazima atumie kitu kingine kufanya kitu kingine, kufanya kitu kingine, kufanya kitu kingine. Yesu alipoacha ile kazi ya alipovunja ile kazi ya ukuhani ile kwamba tunaye sasa kuhani wa moja kwa moja, hatuendi hatupitii tena kwa kuhani wa kibinadamu isipokuwa ni yeye mwenyewe. Hakumaanisha kwamba sasa mtu hapaswi kuombewa. Ndio maana ukigundua katika ile siku ya Sabato kwenye zile biblical codes ambazo nimezifundisha YouTube, unaenda uangalie Jumamosi katika ulimwengu wa kiroho. Mungu wana wa Israeli wanalia, wanamwambia Mungu, tunaomba utuokoe mateso. Mungu anasikia kilio chao, lakini hawaokoi kwa mkono wa malaika, anatumia mkono wa Musa kuwaokoa. Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, kwa mfano kama hivyo, ukiota umeanguka shimoni, it means you need someone to rescue. Yaani unahitaji mtu aweze kukuokoa, huwezi kujiokoa. Ushaota kitu kama hicho, maana yake upo katika vita ambayo kimsingi unahitaji nguvu ya ziada ya nje iweze kukusaidia. Aha. Kwa mfano haya sasa, ndoto nyingine common huwa ni ndoto za misosi. Watu wanakula, wanaota wanakula kula nini. Aha. Hata tunakula na wengine wanasema bwana, tukila tunaota tunakula nyama. Sikia sasa katika kitabu cha Isaya 29 fungu la 8. Tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Tarudia tena, itakuwa kama mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Hiyo ni Isaya 29 fungu la 8. Ni vizuri tukaendelea kuandika haya mafungu kwenye charts ili pia iwe faida kwa ninapoendelea kufanya mafundisho haya. Sasa sio kila ndoto ya chakula ni mbaya, kwa sababu hizi ndio huwa nakutana nazo, watu wanasema pasta, nimeota kabisa nakula pasta. Sio kila ndoto ya chakula ni mbaya, ila kuota ndoto unakula na watu wafahamu au wafu, hapo sasa ndio kunaanza kunakuwa kuna shida. Hapo kuna shida kwa sababu Biblia ilikuwa wazi ikasema wafu hawana shirika na watu walio hai. Wafu hawana na wafu na watu walio hai, yani hivyo. Na kumbuka hii nitaifanyia testimony kwa sababu ni family, ni ya kifamilia, kwa hiyo niko na uhuru. Zamani wakati mimi niko mdogo sana, Kwa niko nadhani primary, yes, kama darasa la sita hivi. Kwa kuna family friend wetu mmoja anaitwa Mwajuma. Alikuwa anasumbuka sana na ndoto. Alikuwa anasumbuka na ndoto, na ndoto zake alikuwa anaota watu waliokufa wanakula naye mara nyingi, wanashirika naye katika kula. Kwa hiyo kumbuka nikwambia ni Mungu ana communicate na wewe kile kinachofanyika. Kwa hiyo akawa alikuwa ni sanguine, kwa hiyo anaongea ongea, kwa hiyo akawa anasimulia zile ndoto, bahati nzuri yake. Lakini kwa sababu pia hakukuwa na uelewa wa jambo hilo, ilionekana tu ni baya, alafu hakuna juhudi zilizofanyika. Mpaka siku moja anaota anapanda, anaambiwa apande gari la saa 7. Anaambiwa mbona unachelewa, panda gari la saa 7. Lakini wanaomwambia ni watu, aina ya watu ambao wamekufa kufa, yani sio tu sasa tena family members, anaota yani watu wengine wamekufa kufa, hata viongozi wa nchi waliokufa ndo fulani. Yani ni sawa na wewe unaota watu ambao wanakufa, unadhani okay. Kwa hiyo siku ya siku, mwisho wa siku, alikuja kufa kwa mazingira ya kishirikina muda ule ule ambao aliota anapanda basi. Kwa hiyo vitu kama hivyo sio vizuri. Ukiota watu waliokufa sijui unashirika nao, Kwa nini wote watu waliokufa? Kwa nini usiote watu walio hai? Aha. Sasa chakula kama chakula kina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Chakula tu hichi cha kawaida. Ndio maana katika chakula tu, yani kwa mfano ule Nebukadneza anacommand watu walishwe, wapewe chakula. Hiyo sasa ni ulimwengu wa kimwili kabisa. Anasema mtawapatia elimu mpya, na sio tu elimu mpya, muwapatie na chakula. Wale jamaa wakakataa kama chakula. Ndio maana kuna kiwango fulani ukifikia, Mungu hawezi kuruhusu ule chakula cha aina yoyote. Hapa naomba mnielewe vizuri. Yaani jinsi ambavyo unakuwa kiroho, jinsi ambavyo unakuwa kiroho, kuna vyakula Mungu anakataa sasa kimwili tu. Hapo naongelea kimwili. Mungu anakataa usile. Sio kwamba daktari amekuambia hiki kina shida. Lakini kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa kiroho chakula kina contribution kubwa. Jana nilikuwa naambia watu wa ushindi, kula tu nini, kula meza ya Bwana ni chakula, actually ni chakula, lakini kina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Ule mkate, damu, ile divai ina ulimwengu mkubwa. Kwa hiyo ndio maana pale tunakula ni chakula cha kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho kina maana zaidi ya kimwili. Kwa hiyo ndio maana hata tuna advocate kwamba chakula kama hiki na hiki na hiki na hiki na hiki tu kikawaida hupaswi kula. Why? Kwa sababu msosi sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Ndio maana utaona hata watu waliofanya mambo makubwa kibiblia, kuna baadhi ya misosi mingi walikatazwa na vinywaji vingi, wakaambiwa wewe sasa hautaishi katika kula 1 2 3 4. Ninafahamu wengine wanachukuliaga poa sana haya mambo ya misosi, lakini kina sehemu kubwa sana. Sasa unapokuwa unakula chakula, unakuwa unafanya ushirika pamoja na wale unaokula nao, maana ya kula. Kwa hiyo ukiota mnakula msosi na Odinga, tumekutana restaurant na Odinga, mojawapo ya tafasiri ya hiyo ni kwamba wewe na yeye mmepatana, mnafanya ushirika. Mnafanya ushirika, mnafanya ubia pamoja na wale unaokula nao. Ndio maana nasema ukiota unakula na watu waliokufa, hiyo haimaanishi vyema.
Unaona? Sasa kwa mfano wana wa Israeli walipotengenezwa na Mungu ndama ile, unajua walifanya nini? Na Musa aliwaambia nini? Angalia sasa katika Yeremia 16 fungu la 8 uone, ujue kwa nini Mungu anasema hivi. Anasema wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu, kuketi pamoja nao na kula na kunywa. Unasikia hilo katazo? Hilo katazo linasema Yeremia 16 fungu la 8 anasema wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu, kuketi nao pamoja na kula au kunywa nao. Na sehemu nyingine utaona Mungu anakataza kwenye Yeremia 16 fungu ile la 5, ukipanda juu kidogo, anasema usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia. Hilo nalo ni katazo. Sasa ukikumbuka au kama Biblia yako pale juu ina title kwenye hii Yeremia 16. Yeremia 16 wale walio Yeremia 16 nimewahi kufundisha. Ukienda katika YouTube naenda kwenye somo linalosema urithi katika ulimwengu wa roho, nimewahi kufundisha Yeremia 16. Hii Yeremia 16 actually inalenga kundi la watu fulani ambao Mungu alimkataza Yeremia asihusiane nao kwa mambo mengi ikiwepo ndoa na vitu kama hivyo, ambao anasema usiingie kwenye matanga na vitu kama hivyo. Ehe. Sasa ndio maana Yesu kule hata kwenye wito anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nitaketi pamoja naye, nitakula naye. Ehe. Na vitu kama hivyo. Haya, mafungu mengine ambayo unaona yanaonyesha kula ni ubia au kufanya ushirika, utagundua katika Mika 6 fungu la 14, Gai 1 fungu la 6. Haya, ndoto nyingine common ni habari ya shule, mambo ya shuleni. Ninajaribu kupiki ndoto zile common common zile. Aha. Shuleni hizi nazo nimeona watu wengi wanauliza maswali na wanaota vitu kama hivyo. Sasa ukisoma kitabu cha Daniel utaona mfalme alitoa amri ili walete vijana wenye sifa fulani fulani. Kisha baada ya hapo akasema wapelekwe shuleni kwa muda wa miaka 3. Lengo la kuwapeleka shule ni kuandaa ili waweze kusimama mbele ya mfalme. Utasoma Daniel 1. Ehe. Lakini pia ninapendekeza kitabu cha Daniel na Manabii. Hicho kitabu ni kizuri sana kwa wengine ambao wanakifahamu, naamini wako kiko nyumbani kwenu, mchukue mkisome. Pia ni kitabu ambacho nakitumia, na wengine ambao hamna basi mkinunue, mhakikishe mnakisoma. Sasa kwa hiyo shule maana yake inakuandaa kwa ajili ya hatua ijayo ya maisha. Maana ya shule, yani shule ni kukuandaa. Ndio maana unasikia hata misemo tu ya kawaida kwamba napitishwa shuleni, yuko shuleni. Yani shule maana yake hata majaribu tu yakipitwa, mtu anakutana na pisi anakuambia pastor, niko napitishwa shuleni. Kwa hiyo shule maana yake mojawapo ni kukuandaa katika hatua nyingine ya maisha, haijalishi ni hatua nzuri au hatua mbaya. Ehe. Kwa mfano ukiwa chuo unakuwa unaandaliwa ili uweze kuwa na maarifa fulani.
Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya kupata elimu fulani na hizi ndoto za shule. Na wengine wao wanaota wako kwenye labda madarasani au mazingira ya shule. Sasa kwa mfano, wewe una familia yako alafu unaota shule ya msingi, uko shule ya msingi. Haya si wewe yanawatokea wapendwa wa Mungu, eh? Yaani una familia kabisa, yani una watoto na wajukuu, alafu unaota uko shule ya msingi, eh? Au uko mazingira hayo. Sasa maana yake kuna eneo bado haujavuka kimaisha. Sikia, naomba unirudie hapa vizuri. Odinga, wewe hapo unatakiwa wote, yani uko tena chuo, huko ndio kusonga mbele. Ukiota uko shule ya msingi, kwamba umeota uko shule ya msingi, uko na marafiki wa shule ya msingi, maana yake umeskip, kuna kitu umeskip, kuna kitu hujakivuka. Kwa hiyo unakuta mtu anaota yuko shule ya msingi, nakataa kurudi nyuma, nakataa kurudi nyuma. Wewe kuna sehemu ya maisha hujaivuka, kuna vitu ulipitiliza, ndio maana unaota kwamba urudi. Kwa hiyo ile ni kama ndoto fulani ya matengenezo. Ndio maana Jacob aliota anaambiwa arudi Bethel. Actually Bethel ilikuwa ni sehemu yake yenye uzoefu mzuri ambao kimsingi yeye alipitiliza akaenda akakaa Shechem kwenye Mwanzo 33, 34, 35 anaambiwa arudi Bethel. Kwa hiyo ukiota hivyo haimaanishi eti ukataa hivyo, maana yake kwa sababu shule inamaanisha uzoefu, maarifa au kujifunza jambo fulani. Kwa hiyo ukiota unarudi nyuma hivyo, unaota shule za awali, shule sijui za sekondari, na wewe ni mtu mzima, haupaswi kuota hizo ndoto. Maana yake nini ile taarifa kwenye hiyo ndoto? Ina maana yake na kwamba uli Pastor Mabamba, kuna kitu umeskip, unapaswa kurudi, wala sio kwamba ni ndoto mbaya za kukurudisha nyuma. Ehe. Kuna kitu umeskip kwenye maisha, takiwa ujifunze. Huenda unafanya vizuri lakini maadili mabovu, takiwa ufanye matengenezo. Maadili watu wanayatoa wapi? Wanayatoa primary, wanayatoa shule za msingi, ndio wanajengwa tabia. Kwa hiyo maana yake umeskip the process. Ndoto nyingine sasa, ndoto nyingine, wow. Kuna ndoto common nyingi. Kuna ndoto hii ndoto common sasa. Kuna ndoto ya kufanya tendo la ndoa au kufunga ndoa. Hizi nazo ni ndoto ambazo watu wengi wanakuwa wanazipitia. Sasa hizi ndoto hizi, especially kwa mtu ambaye tayari ameshaoa tena anaota anafunga ndoa, ni mbaya. Hiyo sio ndoto nzuri, hiyo sio ndoto nzuri. Ushaolewa, ushaoa, afu bado unaota unafunga ndoa, au hujaolewa unaota unafanya tendo la ndoa, au umeoa na kuolewa unaota unafanya tendo la ndoa tena na mtu ambaye sio hata mume wako au mke wako. Sasa hizi ndoto ni mbaya, haijalishi ziko kwenye mazingira gani. Ehe. Na moja ambazo Watu wengi wanakuwa wakiota hizi ndoto, actually ni mapepo. Mara nyingi ni mapepo, hizi ndoto ni za mapepo. Kwa maana, na kwa nini nasema mapepo? Yaani maajenti ya kishetani unakuta yamemwingilia mwanadamu, ila saa akaona, akapata uwezo wa kuona kile ambacho kimefanyika. Ukisoma Mwanzo 6 utagundua pale Mwanzo 6 viumbe vya kimbingu viliona na viumbe vya kibinadamu. Ukisoma Mwanzo 6 ile fungu la kwanza nasema wana wa Mungu. Wana wa Mungu, actually the right translation sio wana wa Mungu kwa maana eti watu wanaomcha Mungu, lakini ni wana wa Mungu kwa maana ni viumbe vya kiungu vile vilivyoasi viliwaona wanadamu vikawaingia. Ndio maana Mungu akasirika akasema, nini mnatengeneza product gani? Akasema hawezi shindana na mwanadamu, akaigarikisha dunia. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile, ukiota hizi vitu, kataa kilichopandwa katika ulimwengu wa kiroho. Nimewahi kushughulika na mtu hapo awali sana zamani, alikuwa anasumbuka na ndoto kama hizi, tena mtu mzima kabisa, na asubuhi unakuta kabisa, yani inaonekana kile kitendo kilifanyika, lakini ndio tunasema alikuwa na ma spiritual husbands na spiritual wives, na wengi unakuta wameolewa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ndio maana wanaweza wakafungwa. Tulishawahi kujifunza kuhusiana na kazi za shetani, tukasema shetani ni kerubi na moja ya kazi yake ni kufunika utukufu, maana yule kerubi afunikae. Sasa kwa mfano katika ulimwengu wa roho, unapokuwa umeolewa katika ulimwengu wa roho, actually mtu anaolewa katika ulimwengu wa roho hataruhusiwa kuolewa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndio maana wengine wanakosa ndoa, sio kwa sababu sio wazuri, ila katika ulimwengu wa mwili hicho kitu kilishagoma, kwa sababu ulimwengu wa roho tayari ana mume, ana mke. Na wengine wanaenda deep, hata wakiolewa wanaolewa lakini hana watoto, hana watoto, hana watoto. Zinakataa kabisa wasiwe na watoto kwa sababu lazima kuna hivyo vicondition, au ndio hiyo wengine wanaruhusiwa kuolewa lakini mafarakano hayaishi. Hayaishi, wanakosana, wanafanyaje mahusiano, yani unakuta mtu unabadilisha mahusiano kila siku, unabadilisha kama mwendo kasi, unabadilisha kama daladala za makumbusho. Sio vitu vyote eti ni kawaida. Ndio hiyo nakwambia vitu vinaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo actually ukiota kitu kama hichi sio kizuri, sio kizuri kabisa. Kwa hiyo ukiota kitu kama hicho, takiwa ukikatae, takiwa ukikatae, yani unatakiwa ukikatae. Haya, kifo. Wengine wao wanaota wanakufa, tena wanaota wanajiona wamekufa. Hii ni ndoto mbaya kabisa. Yaani sasa hii ndio mbaya. Huwezi ukaniambia ndoto ya kifo ina maana nzuri. Ndoto ya kifo ni mbaya. Haijalishi ni kifo kizuri, hata ukiota kwenye msiba wako amekuja Mama Samia, bado hiyo ni ndoto mbaya. Ndoto ya kifo, kabla kwanza watu wajafa kimwili, wanakufa kiroho. Kabla watu wajafa kimwili, wanakufa kiroho. Ndio maana Yesu alitoa tangazo la kifo kabla hajafa kimwili, akasema nitakufa, nitafufuka. Ndio maana unasikia sadaka ya Yesu ilitolewa siku nyingi kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa, ila tayari Yesu alikuwa ashatolewa sadaka. Ndio maana sasa unasikia mpaka watu wengine wanatoa statement, wanasema siku moja mtanikumbuka, Hamtanikumbuka kwa mazuri, hamtanikumbuka kwa mabaya, ila mtanikumbuka kwa mazuri. Hizo statements mnawahi kuzisikiaga watu wanaziongea, eti siku moja mtanikumbuka, hamtanikumbuka kwa mabaya, ila mtanikumbuka kwa mazuri, kwa sababu nimeyatoa maisha yangu kuwa kafara ya Watanzania. Tayari hiyo ni statement ya kwamba huyu jamaa katika ulimwengu wa roho ameshakufa, shajitanguliza siku nyingi kufa. Sasa ukiota hii, inawezekana usife kifo cha kimwili, ila maana yake pia unaweza ukawa unakufa vifo mbalimbali vya maisha ya kila siku. Inawezekana umekufa kiroho, umekufa kiuchumi, umekufa hivyo familia, mahusiano na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana utasikia Ufunuo 3 fungu la 1, fungu lile la kwanza sema una jina lililo hai ila umekufa. Kwa hiyo kuna watu wana exist wakiwa hai, lakini kimsingi wamekufa. Muda wetu umekimbia, kuna kitu sijakimaliza bado. Kuna ndoto ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, bado zimebaki nyingi. Zimebaki nyingi, lakini muda wetu umeisha. Sasa tunaenda kwenye maombi.
Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia tena kibali katika siku hii ya leo ya Jumapili kuendelea na somo la ndoto na tulichofundishwa. Baba wa mbinguni, tunaomba utusaidie kuzitafsiri ndoto zetu, lakini pia tunaomba utuepushe na ndoto mbaya, kwa sababu sisi ni watoto wako. Ninawaombea watu wote kwenye hii platform. Ninamwombea Busara, ninamwombea Veronica pamoja na Frank. Baba wa mbinguni, watoto wako hawa nawaweka mikononi mwako, naomba ukakutane na haja za mioyo yao. Lakini pia siku hii ya leo tunajikabidhi mikononi mwako Baba wa mbinguni, tukiomba utupatie amani ya moyo, utupatie furaha, lakini utupatie na mkate wa siku, utulinde na mambo ya mwovu shetani, na ikikupendeza Baba wa mbinguni ututenge na dhambi kabisa.
Amen.
Tunapojiandaa kupokea ujio wako wa kurudi mara ya pili, Baba wa mbinguni, ulipokaa wewe nasi tukae miguuni pako, tukifurahia maisha masafi, maisha ambayo uliyatamani na uliyaandaa zamani kutuwekea makao. Hayo ni matamanio na ni maombi yetu. Baba wa mbinguni, tunawaombea wagonjwa wote, kila mmoja kwa jina lake, kila mmoja kwa ugonjwa anaoumwa. Hebu Baba, nenda kakutane aidha na dawa anazotumia, uwasaidie wapone kabisa na waweze kunyanyuka na kuendelea na kazi zao.
Amen.
Lakini pia hatujawasahau madaktari ambao wapo kwa ajili ya afya zetu. Naomba endelea kuwapa hekima jinsi ya kututibu, lakini kwa sababu tunajua ya kwamba uponyaji unatoka kwako, hili tunaliamini na tunalipokea kwa uwezo wetu mkubwa, kwa sababu umetupatia imani hiyo. Endelea kututunza Baba wa mbinguni hadi utakapotuondoa katika maisha haya yenye dhiki. Nimeomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen.